Bana ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena tena, tunakuletea zile more update kali kali zile headline kupita kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi. Bana, leo GQTV Online tuko na ngoja tukutarajia hii hapa nyingine ambayo ime headline sana kwenye upande wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bana, kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni sasa hivi kuna wimbi moja ambalo liko mbioni sana linafukuta kinoma, yani unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna habari ambazo zinafukuta fukuta upande fulani. Bana, sasa design kama Harmonize juzi kati ametuletea kutambulisha mchumba wake Sala baada ya kuachana na Wolper. Unajua Wolper naye alichokifanya this time Wolper yeye amekuja kutuonyeshea baada ya Harmonize, yani cover yake baada ya Harmonize. Sasa hivi mchizi ndo anachukua nafasi pale kati, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Tuliona baadhi ya movement nyingi Wolper yuko naye jamaa machumbani mawapi mawapi na nini, watu kaanza kujaji na kujiuliza vipi tena imekuwaje haya mambo, mbona hivi tena? Lakini sio design kama isije kawa ikataka kumvimbisha mtu kichwa design za hapa watu ile wakashindwa kuelewa chochote ambacho nini kinachoendelea, umeona bana? Lakini so Wolper ametuonyesha sasa hivi mume wake mtarajiwa, umeona bana, mwenyewe anavyodai vitu kama hivyo, umeona bana. Na Harmonize tumepata kuona ametutambulisha Sala na sisi tumepata kumuona, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi GQTV Online na kwa more update kalikali za kijanja ambazo town na headline. Bana, mimi GQTV Online ndo sisi tunakusogezea hizi update ambazo kila pale zinapo headline kwa wakati na sisi ndo tunakuletea kwa wakati, umeona bana. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuacha comment yako below, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa sababu yako wewe. Tunakuletea update ambayo kwa time hiyo ambayo ziko headline sana kwenye mitandao, na sisi tunakuletea ili usiwe wa kuhadisiwa kila kitu, unaelewa? Kwa sababu unapohadisiwa kitu na kwa sometime kana mimi GQTV Online ndo nakuletea update ambazo zenye kukamilika na zenye uaminifu, au sio bana? Ai bana, na kucheck headline nyingine sana ambayo ime headline sana kupita kwenye mtandao wa Instagram. Huyu inamzungumzia Mnyamwezi anaitwa Usher Raymond kutoka pande za Marekani. Usher Raymond, unajua nini? This time Usher Raymond yuko Tanzania. Kama ulikuwa hujui, GQTV Online ndo nakufahamisha. Usher Raymond yuko Tanzania, yuko kwenye mbuga za wanyama Serengeti. Umeona bana? Yuko pale, yuko na familia yake, anakula zake bata. Inachodaiwa kuwa story ambazo nilizopata za chini chini kuhusiana na Usher Raymond, anadai kwa sasa hivi hahitaji mapaparazi cause amekuja kuenjoy na familia yake na nini. Ndio maana mishe kama hizi zingine ambazo kimya kimya anahitaji tu ziende kimya kimya. Anahitaji tu nani, watu wa makamera na nini na nini. Ndio maana amekuja tu kimya kimya, amekaa hivyo. Bana, usisahau kusubscribe kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Nenda kucheki headline nyingine ambayo ime headline sana kupita kwenye Instagram. Hii hapa ni huyu hapa anaitwa Ambwene Yesaya. Umeona bana, Ambwene Yesaya jana usiku mida kama saa mbili mbili nilipata message ya jamaa kwamba wako maeneo fulani hivi, na mimi nikafika GQTV Online pale tukashuhudia baadhi ya mambo ambayo niliambiwa, nilitumiwa message na kuambiwa kwamba AY bana yuko huko na anavesha mtu pete leo. Umeona bana. Kwa hiyo tukafika pale tukajionea. Kwa hiyo huyu ndio mchumba wake AY Ambwene Yesaya, huyu ndio mchumba wake kwa sasa hivi. Umeona bana. Ai bana, usisahau kusubscribe hapo chini kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana, kwa sababu sisi ndio tunakuletea update za kijanja. Usisahau kuacha comment yako chini, gonga like. Ai, endelea kuwa na sisi.